Unajua shetani
You know, Satan,
huwa anatengenezaga umbo ili umtamani.
he creates the shape for you to be attracted.
Anatengeneza umbo ili umuogope.
He created a shape for you, a form for you to be afraid of him.
Shetani hawezi kuja kwako bila kujitengeneza kwanza.
Satan cannot come to you without decorating himself first.
Lazima atengeneze umbo
He must prepare a body for you to be afraid of him.
ili wewe umuogope. Lazima ajitengeneze ili wewe uvutiwe naye.
He must prepare himself so that you may be attracted to him.
Huyu anaitwa shetani kwa sababu anajua hana nguvu.
That is called the devil. Because he knows that he has no power.
Anayejua ana nguvu hahangaiki na umbo, anatembea na nguvu yake.
The one who knows that he is mighty is not struggling with the shape. He walks with his power.
Maana yake nini?
What does it mean?
Shetani hata wachawi, ili aje kwako lazima ajipake vitu vya kutisha,
Satan, even wizards, for them to come to you, they must apply the scary things.
lazima awe na vitu vya kutishatisha,
They must dress the scary things.
na lazima aingie kwa kutisha.
And they must enter by frightening you.
Nguvu yake iko kwenye wewe kuogopa.
Now, their power is in you being afraid. Wow.
Ndio maana Biblia inasema Yesu ni simba wa kabila la Yuda, lakini ukimuona
That's what the Bible says. Jesus is the lion of the tribe of Judah. But when you see him,
amevaa mwili wa kondoo.
he's putting on the flesh of the sheep.
Ni simba wa kabila la Yuda, lakini ukimuona hana sura ya simba,
He's the lion of the tribe of Judah. But if you see him, he doesn't have the face of the lion.
ana sura ya kondoo.
He has the image of the sheep.
Shetani ni kama simba.
Satan is like a lion.
Ukisikia neno ni kama,
If you hear the word like,
maana yake anajifanya,
it means he acts like.
maana yake
It means he put on.
anavaa ngozi.
He put on the skin.
Yeye ni sisimizi kabisa, lakini nguvu aliyovaa nje anachoonyesha, ndani ni sisimizi, ndani ni sisimizi.
He's just an ant. But the power that he puts on outside what he shows, in him is an ant. In him is an ant.